Wakulima wa kijiji cha Gendi wilaya Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kuwapelekea mbegu nyeupe ya mbaazi msimu ujao, kwani ndio yenye soko zaidi. Wametoa maombi hayo kijijini hapa ambapo wamesema msimu huu umekuwa neema kwao kutokana na ongezeko la bei ya mbaazi licha ya changamoto ya upungufu wa mvua uliojitokeza.
Sasa hivi changamoto labda ya kuongeza uzalishaji wa mbegu, sababu kama mbegu naona zinapungua, hasa zile nyeupe. Tungependa sana wenzetu wa TARI katika msimu huu wachague baadhi ya mashamba kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora kwa ajili ya mwakani.
Baadhi ya shule ambazo wapishi wao wamepewa mafunzo ikiwemo shule ya sekondari Nakwa iliyopo wilayani Babati yaliyotolewa na Rikolto juu ya mapishi tofauti ya mbaazi, wameeleza namna walivyonufaika nayo.
Kwa kushirikiana na shirika la Rikolto tunatoa elimu ya pishi la mbaazi katika shule za sekondari. Hapa tuko Nakwa Sekondari, niko na wapishi na waelimisha namna ya kupika mbaazi. Hapa tumeshapika rojo ya mbaazi, sasa hivi tunaendelea kupika mseto wa mbaazi, na hapa sasa hivi kuna makande.
Hapa nakula kande la mbaazi. Makande ya mbaazi jamani ni matamu kuliko ya maharage.
Kwa upande wake, bwana shamba wa shirika la Rikolto Harold Lema amesema mradi wa kuhamasisha ulaji wa mbaazi kavu umetekelezwa kwa zaidi ya mwaka mmoja ambapo unatarajiwa kuisha mwishoni mwa mwaka huu.
Na tumegundua kwamba watu wengi sana walikuwa hawajui kama mbaazi inaweza ikatengeneza vyakula vingi kiasi hicho. Na hivyo basi, kwa mfano mkate hawakujua kama mbaazi inaweza ikatengeneza nani, kwa mfano chapati au ikatengeneza pilau au biriani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza watu wameshangaa.